Lakini kama uko kwenye wito, hiyo ndio sababu hasa ya wewe kuwepo hapa duniani, ndio sababu hasa ya wewe kuishi, ndio sababu hasa ya wewe kuwa hapa ulipo. Hilo ni la tatu. Bwana Yesu asifiwe. Na hili linatokana na ukweli wa maana ile ya wito kama tulivyoisema. Tulisema kwamba wito ni maisha ambayo Mungu amemuitia, ni maisha ambayo Mungu amemuitia mtu, si ndio? Tulisema ni maisha, ni aina fulani ya maisha ambayo Mungu amemuitia mtu kuyaishi wapi? Hapa duniani. Na hayo maisha yana matunda yanayotegemewa mbele, na hayo maisha yana mchakato mpaka kupata matunda. Tukasema yanaitwa wito. Kwa hiyo kama Mungu amesema wale aliowajua, si ndio? Wale aliowajua tangu asili, akasema namchagua huyu azaliwe. Kwa nini? Na wito wake. Akakuingiza kwenye tumbo ukazaliwa, na kule kule kwenye tumbo akakutakasa wewe, wito wako ni huu, ukazaliwa. Sasa ina maana kilichomfanya akuchukue katikati ya wale aliowajua wote aseme wewe zaliwa sasa hivi ni kwa sababu ile ambayo tayari anataka itimie kwako huko utakapozaliwa. Kwa hiyo ndio maana anasema huwezi ukafika hapa duniani huna sababu kwa nini ukaja. Kwa lugha nyingine, hamna anayezaliwa bila sababu ya kimungu. Na nikwambie kitu, hata kama utasema hii mimba ilikuwa bahati mbaya, ni bahati mbaya kwako. Kwa Mungu ni wito huko kwa huyo mtoto. Labda nirudie, ni binti amejichanganya, yuko shule, yuko chuo, yuko nyumbani, hajaolewa, akakutwa tayari ana mimba. Kwake ni bahati mbaya, kwake ni dhambi, kwake amekosea, lakini yule mtoto ni chaguo la Mungu, ana wito wa Mungu. Tumshangilie Mungu kama umeelewa, kwa sababu Mungu ni mkubwa. Hamjaona watoto wamezaliwa namna hiyo, alafu huku mbele ukija kuangalia ni watu wa ajabu sana. Mwingine unakuta paka ni rais, mwingine unakuta ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana, mwingine unakuta ni daktari bingwa, ameokoa watu wengi sana kwa udaktari wake, lakini ukaambiwa alizaliwa na mama yake wakati anasoma shule, tena mama yake akafukuzwa chuo au shule, tena baada ya mama kujaribu kuitoa ikashindikana, katoa ikashindikana, katoa ikashindikana, akazaliwa ni rais wa nchi yuko pale. Cheza na Mungu, makosa yako hayaingilii hatima kuu ya Mungu. Haleluya. Kuna watu wanafanya mambo makubwa ya kuhangaika nje ya wito, na kumbe hawajaitiwa hayo. Kumbe hayo wangeyafanya wakiwa ndani ya wito ndio angekuwa mazuri. Ukiwa ndani ya wito, kila kilichoko ndani ya ule wito kinakuwa ni kizuri, na maisha yako ndani ya ule wito yanakuwa ndio maisha unayofurahia, unayoyashangilia, unayomshukuru Mungu kwamba hata umezaliwa. Haleluya. Miaka yangu ya mwanzo wakati nimeokoka nililia mara kadhaa. Nikasema eti ninacholia mnaweza mkaona kama mkanicheka, lakini nyie hamjui hisia zangu zilikuwaje. Nilivyokuwa naendelea kufurahia, nafurahia ushirika na Kristo, nikaanza kulia tena, nasema Bwana, kwa nini hukuniokoa mapema nikafurahia mapema? Naona nimeshachelewa. Sasa nikaa nalia hivyo, siku moja akaniambia, hebu angalia umri wako, hamna waliokuzidi umri hawajaingia hapa. Nikasema tena kweli. Nikasema tena kweli. Kwa hiyo kwa nini ikafika hapa? Yaani natamani, yaani shida yangu, kwa nini sikuokoka mapema? Yaani ile miaka niliyopoteza, kwa nini si ningefurahia hivi hivi tokea kule mbali? Kwa nini kuja kufurahia hapa miaka 30 tayari na ushe fulani? Ni nini ilinifanya hivyo? Na mimi kule niliona kama naishi, tunakunywa, tunastarehe, tunafanya nda madisco, tunafanya kila kitu, lakini ghafla huku nalia, kwa nini nimechelewa? Nini kimetokea? Ni uzuri wa huku kwenye wito ukilinganisha na kule nilikokuwa. Hebu tumshangilie Mungu kama tunaelewana. Haleluya, haleluya.